Bwana Haji Sunday Manara aikatia Yanga tamaa kufuzu katika hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika, mmoja kati ya msimu ambao sio wa kufurahisha kwa Young Africans katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ngazi ya vilabu barani Afrika. Yanga wamekuwa na msimu ambao ni wa kusuasua mno, tofauti na vile ambavyo wengi waliyatarajia. Sasa Haji Manara baada ya mchezo kati ya TP Mazembe na Young Africans kumalizika, ambapo Yanga walifanikiwa kulazimisha TP Mazembe sare ya kufungana bao 1-1 ugenini, amefunguka na kuonyesha kile ambacho amekiona katika dakika 90, lakini pia amezungumza mengi kwa Yanga ya msimu huu vile ambavyo ipo. Manara amezungumza kwa ukubwa wa Young Africans ambao wameuonyesha katika mpira wa Afrika kwa misimu miwili, kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia kufanikiwa kufuzu katika hatua ya robo fainali msimu wa mwaka jana klabu bingwa barani Afrika. Basi haikupaswa kabisa ishangilie sare katika mchezo huu wa leo. Kwa ukubwa wa Young Africans walistahili kuibuka na ushindi katika mchezo huu wa leo. Ukumbuke kwamba Young Africans leo ilikuwa ni mchezo mgumu kati yao na TP Mazembe, mchezo ambao Yanga walifungwa bao la kwanza katika kipindi cha kwanza, mchezo ambao wengi waliamini ya kwamba Young Africans wanakwenda kupoteza mchezo mwingine wa tatu wa klabu bingwa barani Afrika, lakini Yanga walifanikisha kusawazisha bao hilo dakika ya nyongeza ya mwisho kabisa na kufanikiwa kusawazisha kwa kutoa sare bao 1-1. Lakini kwa upande wa Manara mambo yamekuwa tofauti na kuachana makavu Young Africans msimu huu, kwamba sare ambayo mmeipata Young Africans na mnaishangilia, hiyo ni fedheha mno kwetu Young Africans. Kwa ukubwa wa klabu yetu leo hii siyo ya kushangilia sare. Young Africans katika michezo mitatu ndiyo inaongoza, ndio inashika mkia. Young Africans katika michezo mitatu ndio inapata goli la kwanza, yani ndio goli la kwanza ambao wamelipata dhidi ya TP Mazembe. Young Africans katika michezo mitatu ndiyo inashika mkia. Ni kitu ambacho kimemshangaza Haji Manara na kuja kuwatemea povu mashabiki na wale wote ambao wameonekana ya kwamba kushangilia. Ukumbuke ya kwamba mchezo wa leo Yanga walikuwa wamejizatiti na kudhamiria ushindi dhidi ya TP Mazembe kutokana na rekodi za hivi karibuni zilikuwa zinabeba Young Africans dhidi ya TP Mazembe. Msimu mwaka juzi TP Mazembe alikufa mabao 3-1 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Yanga ilikuwa kwenye form na wachezaji ambao walikuwa wamepambania vilivyo jezi ya Young Africans. Lakini pia kwa mchezo wa marejeano ambao ulipigwa pale pale Lubumbashi katika uwanja wa TP Englebert Mazembe, Young Africans ikaenda ikaibuka na ushindi tena pale kwa kuifunga TP bao 1-0. Lakini msimu huu mambo ndivyo sivyo, yani unashangilia sare ya TP Mazembe ambao sio ile tishio kama ambavyo wengi walizoea TP Mazembe. Kumbuke kwamba TP Mazembe sasa hivi imekuwa sio ile ambayo wengi walikuwa wamezoea miaka ya nyuma. TP Mazembe akina Mbwana Samatta, Thomas Ulimwengu pamoja na mastaa wengine wengi ambao wengine waliuzwa Ulaya katika vilabu vya Ubelgiji. Kwa hiyo ilikuwa TP Mazembe tishio mno mno mno. Lakini hii ya sasa hivi ukilinganisha na quality ya wachezaji wa Young Africans, ni dhahiri unaweza kusema kwamba Young Africans ina wachezaji bora na wakubwa na wenye thamani kubwa kuliko hata TP Mazembe. Wachezaji ambao ukimweka Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Yao Kouassi, Khalid Aucho, Clatous Chota Chama, basi unaweza kusema ya kwamba Yanga ilistahili ushindi zaidi kama ambavyo Manara anasema dhidi ya TP Mazembe, na ndio maana Manara akawa tofauti na wanayanga kwamba mnashangilia sare, sawa, tunashangilia hatukufungwa, lakini bado hatupo katika mazingira mazuri msimu huu ya kufanya mazuri katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Unaweza kujiuliza la Manara ana kitu gani anakitaka ndani ya Yanga, au ana kitu gani ambacho anakiona ndani ya Young Africans, na ndio maana anaamua kuzungumza maneno haya kwamba Yanga hii sio ile ambayo wengi wanaitaka kuiona. Yanga hii sio ile ambayo imezoeleka. Kwa hiyo bado shida ipo. Hii sare ambayo leo tumeipata tunaishangilia, hii sio level ya Young Africans. Hii sio hadhi ya Young Africans. Young Africans ilikuwa inastahili kushinda hii mechi, na ukiangalia TP Mazembe ni kama watu ambao kuwa na pressure kubwa sana katika mchezo wa leo. Yaani ni dhahiri ya kwamba kama Yanga wangetulia, basi pengine Young Africans mapema sana wangeweza kuibuka na ushindi. Magoli ya wazi ya Duke Abuya ambaye amekosa nafasi ya wazi kweli kweli, pengine Yanga wangepata nguvu mapema kupata goli ile, pengine leo muda huu tungekuwa tunazungumza mengine. Ndio maana hata Bugatti amekwambia ya kwamba wananchi msishangilie, timu bado, timu yetu bado. Kwa hiyo kuna nafasi ya kujipanga, lakini pia amehimiza zaidi ya kwamba unatakiwa kuungana zaidi kuhakikisha michezo mitatu yote ambayo imesalia Young Africans tunaibuka na ushindi. Kumbuke TP Mazembe wanarejea, wanamfuata Young Africans katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Yanga ina michezo miwili nyumbani dhidi ya TP Mazembe, lakini pia dhidi ya MC Alger ambao wataipiga katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo Manara amewaambia kwamba Young Africans katika michezo hiyo mitatu iliyosalia inapaswa kuungana kuwa kitu kimoja, kwa sababu shughuli ni ngumu, ngoma bado ngumu kweli kweli, kulingana na kundi lenyewe lilivyo. Al Hilal ya Ibenge ina alama 6 katika kundi na ndio inaongoza kundi mpaka sasa hivi. Lakini pia MC Alger ina alama 4. Sasa katika mchezo ambao utachezwa kati ya Al Hilal na MC Alger, huo ni mchezo ambao utakuwa pia na maamuzi. Kama Al Hilal watashinda, watakuwa wanajihakikishia, wanajikita zaidi kileleni kuwa na alama 9, na hiyo ni dhahiri ya kwamba ni ngumu klabu cha kumshusha Al Hilal pale ambapo atakuwa. Lakini pia MC Alger wakishinda dhidi ya Al Hilal, itakuwa Young Africans anapata matokeo, anapata wakati mgumu zaidi, kwa sababu MC Alger sasa hivi inaonekana kama ndio alikuwa Yanga ndo anamuombea mabaya MC Alger kuliko Al Hilal, kwa sababu anamuombea Al Hilal ashinde at least, ili mradi mechi ya mwisho Young Africans wakutana Al Hilal, iwe Al Hilal kashafuzu awe tayari yani amerelax. Kwa hiyo Young Africans anaombea hata hivyo Al Hilal ashinde, ili mradi ajihakikishie mapema, ili mradi mechi ya mwisho apate urahisi kwake. Kwa hiyo ni shughuli ambayo Haji Manara ameiona mapema na ameamua afunguke wazi kwa wananchi ambao mmeshangilia. Yaani kweli Young Africans imekuwa zofur hali Bugatti hiyo. Imekuwa zofur hali mpaka tunashangilia sare. Yanga hii unaifungaje? Kazi kweli kweli. Na Bugatti ameamua kuweka pembeni unafiki na kuamua kuizungumzia football kwamba Yanga hii sio hadhi yake kushangilia sare, tulistahili ushindi. Sasa mfuatiliaji wa Battle TV unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa hicho ambacho Manara amekizungumza, lakini kubwa zaidi pia amezungumza kwamba ushindi wa leo umekuwa kama bahati tu, yani imetokea tu, lakini walikuwa TP Mazembe walikuwa wanatuadhibu. Unaweza ukaacha komenti yako kwa hicho cha kuzungumza Bugatti tuweze kwenda sawa zaidi, lakini usisite kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe, itakuwa umetisha sana.